Kiachana na hiyo tunakuja kwa msemaji wa Yanga jumla, Ali Kamwe. Majuzi baada ya mchezo wao alikompea yale unini kwenye press ile mwandishi alipomhoji kocha wa Yanga na pamoja kocha wa Simba. Inaonekana kama anadai wao wana ajenda, inaonekana waandishi wana ajenda juu ya Yanga kwa sababu Yanga anashinda goli moja. Umeona, wakati wa Simba anaulizwa na mwisho wa siku anaambiwa hadi congratulations. Kwa hiyo mwisho wa siku inaonekana kama Ali Kamwe anatamani naye kocha wake ambiwe congratulations. Sasa labda una maoni gani? Maanake anaanza kupigia makelele waandishi sasa hivi. Anasema Simba ndo mnawapa posho wao kwa ajili ya kuweka ajenda zenu.
Kwanza ile jambo mimi nimeliona na nimelisoma vizuri tu.
Na akaendelea hadi kwenye post hiyo. Yanga anapostiwa kimoko, Simba anaambiwa tatu.
Niseme jambo dogo tu. Nchi hii inaendeshwa kwa mujibu wa taratibu, kanuni na sheria. Hususan nchi inaendeshwa na katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ali jambo lilitoa akapeleka shutuma za moja kwa moja. Mimi nafikiri vyombo vya ulinzi vya usalama vianze na Ali ili akatoa ushahidi katika yale ambayo aliyozungumza. Maana yake hatujakuja kutengeneza mpira kwa chuki. Tunatengeneza mpira kwa moja ya kutengeneza urafiki na kudumisha mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alipokwenda kushtumu wazi wazi kwamba waandishi wanatumika, maana yake Ali anafanyaje? Anajua. Tuwaombe ndugu zetu TAKUKURU waanze naye. Leo ndio ule msemo ambao Waswahili wanasema zimu likujualo alikulifanyaje likakwisha. Ali anajua haya mambo. Maana yake mpaka mtu amekwenda kuandika na amecomment kwenye ukurasa wake, ana evidence. Kwa nini anaachwa kuto kulisaidia taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Yeye mnaita malalamiko wao.
Kwa nini? Mimi katika nampongeza Ali, ila naliomba jeshi na waomba TAKUKURU wamwite Ali ili tutengeneze mazingira mazuri ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na tu hivi vitu tusivichekee, vitakuja kuharibu mpira wetu hivi. Si tunajua mpaka baadhi ya watu wameandika barua, watangazaji watembee nao wakawatangazia kwenye mipira yao. Si tunajua watu waanze nao. Usiamini hata siku moja, dunia haijawahi kutokea shetani akabadilika kuwa malaika. Sifa za shetani atabaki kuwa nazo na sifa za malaika atabaki kuwa nazo.
Kwa hiyo kwa neno moja kwako.
Waandishi, tusaidieni sana, pazeni sauti. Taasisi ya serikali ianze na hali atusaidie, na ushahidi ameweka mwenyewe. Nao wamezoea, unajua sio leo eh?
Kwa soma la kwanza.
Sio leo ujue. Hawa wanajua wanachokifanya hawa. Leo wanakuja kuiweka wazi dunia kwa namna ambavyo staili wao wanavyoishi. Na ndio maana tuliposema ubaya ubwela, kuna watu mlizania yale maneno tunazungumza tu. Yale maneno yana maana. Wanaanza kulopoka wao wenyewe